Mpenja TV tupo hapa katika dimba la Uhuru Stadium kuisubiria kandanda kali kabisa kutoka kwa wenyeji Simba dhidi ya Namungo Football Club. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC 2023 2024. Mimi naitwa Kaina, tukazungumze na shabiki wa Simba ambaye yeye kafika. Mwenyeji lazima atangulie ili amsubiri mgeni wake kajiandaaje. Tumsikilize hapa, ataniambia lipi katika mchezo huu wa leo. Habari yako?
Salama kwema.
Mzima?
Ba mzima tu.
Ah, bwana wana Simba sijawazoea hivyo bwana.
Hamna kawaida, si unajua kushatoka kwenye msiba, matanga matanga na ishia ishia. Tunamalizia matanga leo na tupate furaha, si unajua?
Kwa hiyo ulitoka kufiwa.
Unajua kipigo cha goli 5 ni nyingi sana, yani kwa dabi. Yani kwa dabi nyingi sana. Afu dabi yenyewe hata ingekuwa mtu wa nje, ni mtu wenyewe wa ndani afu jirani hapa na hapa. Muda wote.
Lakini siku zishapita tena.
Ndo nasema msiba, ni msiba, kuna matanga, matanga kama hivi. Kaja mwingine tunamsubiri Namungo leo tumuoneshe shughuli, maisha mengine yaendelee.
Semaji alisema alopita yamepita, sasa hivi tunaganga yajayo. Hiyo ni kauli ya afisa habari wenu.
Ndio hivyo hivyo kama nilivyokuambia hata mimi, maana kama msiba umeshaisha tunasubiri vitu vingine vinaendelea. Hamna tena kuendelea kulia tena kuangalia ya nyuma, ligi ndio kwanza, mechi ya 10 ndio kwanza, yani bado ligi bado mbichi sana, haina haja ya kuogopa wala nini.
Ndio.
Kwa hiyo sisi Simba ni timu kubwa, timu ndio tumefungwa mara hii na kwanza sisi tupo sasa hivi kama watatu. Nani kama Azam katuzidi tu kidogo kwa magoli. Yaani bado ligi bado.
Watatu kivipi?
Yaani katika msimamo, katika msimamo.
Yaani katika msimamo. Wa kwanza pale mtani wenu.
Wa kwanza mtani wetu kama kawaida, katuzidi magoli na pona mchezo mmoja.
Ana pointi 24 sasa hivi. Ndio.
Kwa hiyo tunasubiria.
Sawa, leo tunauzungumzia mchezo dhidi ya Namungo. Mnakuja kumkaribisha hapa mwenyeji kutokea kule Ruangwa. Namna gani ambavyo mmejiandaa mkiwa mmetoka kwenye msiba mzito kama ulivyoweza kuzungumza hapo awali?
Sisi tunamsubiria tu aje hapo tumuoneshe shughuli. Maana si unajua sisi tushajeruhiwa. Tuna hasira, yaani katika mgongo wetu tuna mikwaruzo mitano. Kwa hiyo mikwaruzo sisi tunataka tuirudishe.
Ndio.
Tunataka tuwe, yani tukishashinda tuwe juu, tuwe mtu wa pili. Mradi tutafute hizi alama, tutafute hata magoli mengi, tuwe kileleni. Maana tukiwa na magoli mengi, anaweza tujitahidi sana tushinde. Kwa sababu hatusemi mpinzani wetu ni mbovu, mpinzani wetu ni mzuri, tena mzuri sana.
Ndio.
Ipo juu kileleni, yani kudondoka kule juhudi yetu sisi wenyewe kupambana, tusipoteze mechi tena, tutafute kocha haraka, uongozi ujitathmini, ukae vizuri, uangalie maisha yanaendaje mbele, kwa sababu hii ligi bado.
Kupambana. Ndio.
Tafute kocha mapema, apate msaidizi wake mapema, apate first 11 mapema, imradi kuna mchezo wa kimataifa mbele. Maana Azam mnasikia kama umeahirishwa.
Makundi yanafuata.
Wanafuata makundi. Kwa hiyo makundi sisi tunataka tufanye kitu. Tushatukana, tumechoka tayari.
Robo robo.
Yani hapo mwaka robo, mwaka robo, yani mwaka robo nataka sisi tumalize, yani tuwaoneshe kwamba sisi kwamba
Na safari hiyo wamesema hata makundi hawana imani na nyinyi.
sawa wao, hata sisi wenyewe watu wengi wanaweza kusema Simba hana imani kwenye makundi, lakini Simba kimataifa ni mtu mwingine tofauti kumkuta na ligi ya Tanzania.
Ndio.
Kwamba umeona hata mechi ya Al Ahly wengi sana kwa hawajaipa asilimia hata Simba kushinda, hata sare kwa hawajaipa. Lakini Mungu atujalia tumepata sare 2-2, tumetoka kule sare ya 1-1, tumetoka. Wengi sana kwa hapa imani, kwa sababu Simba walisema mbovu tangu zamani. Lakini sisi mashabiki wa Simba tuwezi kusema Simba ni mbovu.
Sasa Namungo anasemaje kwamba yeye sasa hivi anaenda kama fisi, anamaliza mizoga, yani akimaanisha kwamba timu yoyote ambayo imefungwa na Yanga, yeye anakuja kumalizia maumivu na ulioachiwa. Azam kapigwa na Yanga, kaenda kamkandika goli 3 na yoyote, kasema na wewe umepigwa juzi, leo utahadisia.
Hapo mimi sio fisi, asifikirie kama fisi, nimemsikia afisa habari wake.
Yani fisi yeye kasema.
Yani ndo sione sisi kama labda tumeharibika kiivo, yani tumekufa ndo akaja kutubeba. Sisi hatujaharibika. Yaani sisi tuliteleza tu kidogo, tumesimama, aje yes fisi. Aje Uhuru.
Kasema nyinyi mizoga tu.
Aje Uhuru, aje kuona mzoga upoje, unanuka au unuki? Mizoga si unanuka? Aje kuona Uhuru unanuka au unuki? Leo ndo nataka ajue, aje kuona saa 12 tu atapata jibu.
Saa 12.
Anapata jibu 12 tu anapata jibu kwamba mzoga au sio mzoga mimi au mzoga yeye. Kwa sababu mimi yani Waswahili wanakuambia boni kitambo iya iya.
Anasemaje Waswahili?
Yaani sisi Dar es Salaam ni kitambo iya, yani sisi ndo wazao wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi watu wa Msimbazi ni wazao, yeye katoka huko.
Katoka Ruangwa.
Katoka kwenye mikorosho huko, mikorosho kosho anakaa wadudu, hakuja huku mjini. Si unaona mjini kulivyo Si boni iya iya kitambo, si unajua Dar es Salaam wazawa.
We boni hiya hiya.
Kwa hiyo akija hapa anakutana na wazawa wenzake, anaonyesha Kichapo kipoje?
Ndio. Kwa hiyo nakana akasema kwamba ashajua madhaifu yenu, ndio maana mmekandikwa goli 5 na yeye anakuja kukazia pale pale.
Sawa, tutaona muda ukifika. Tuone muda ukifika saa 12 ndio tutajua.
Na amesema mapema nyinyi mnafungika.
Sawa. 12 ndio itajulikana.
Inabidi itajulikana.
Saa 12 itajulikana.
Salamu moja kuelekea sasa mchezo huu, lakini jana tunamuona mtani wenu amezidi kazi, amegusia hapo kwamba yupo kileleni, mnamwambiaje? Safari bado ipo ya ushindani ama ndo yale anayozungumza kwamba nyinyi kashawapoteza dira ya ushindi?
Hii ligi ndio ina kwanza imeanza, nimekwambia tangu muda ligi bado kabisa. Ligi bado. Siwezi nikamwambia nitakufuata juu au utafungwa. Hii ligi ndio kwanza mechi ngapi? Nimeshasema Tuna mechi 7, lakini kuna wengine washatangulia tayari, yeye tuzidi michezo.
Mna mechi 8, 7.
Bado tutafika huko anapotaka yeye.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wamefika hapa katika dimba la Uhuru. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea. Nyuma ya kamera kutana na Bruno Kalolela kuletea picha nzuri kwa zaidi. Mimi naitwa Kai na shukrani sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.